Kwenye maisha yetu ya kila siku tunaishi katika kujipambanua katika kutafuta riziki. Kwa lugha ya mtaani wanasema ni ligi, kama vile zilivyo ligi mbalimbali hapa duniani kama ligi ya EPL, VPL, UEFA na ligi zingine zote duniani. Mpaka sasa ligi hii haina mwisho wa msimu kutokana na kwamba mtafutaji anazidi kutafuta kile kinachotafutwa kwa kila siku. Mpaka sasa tetesi zinazosemekana ni kwamba mtafutaji hajaweza kupata kile anachokitafuta. Ni ndani ya Fasihi Media House, ungana nami katika kipindi cha Beyond It, uko nami Grey Chilambo, twende tukakurunzi pamoja.
Fasihi Beyond It.
Bana, moja ya sifa ya biashara ni kubadilika badilika kutokana na uhitaji wa soko. Mfano kama mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania Bakhresa anapokuja na bidhaa ambayo aidha anaiuza kwa bei kubwa kutokana na ujazo wake kuwa mkubwa na ubora wake kuwa mkubwa, anapoamua kubadilisha na kupunguza ujazo na kuuza kwa kiasi kidogo ili kuweza kupata mapato makubwa zaidi, kwa namna moja ama nyingine utakuja kuona anafanya kulingana na mabadiliko ya uhitaji wa kitu hicho sokoni. Na ndivyo ilivyo pia kwa mwanamuziki ambaye kama akija na ubunifu, akiangalia namna gani watu uhitaji wake wa muziki wake katika soko la muziki kama zilivyo biashara zingine, basi hakika atazidisha ubunifu na kuongeza wigo wa kutanua na kufanya mambo kwa kulingana na soko lake linahitajika vipi kutokana na kile anachokizalisha. Mr Blue Babylon au Kabaisa, wengi tunamfahamu kwa jina hilo, ama sio? Lakini huyu mwamba bwana akitaka kusafiri, basi hati yake ya kusafiria popote pale lazima itasomeka jina la Kheri Samil Rajabu, ambapo mnamo tarehe 14 Aprili ya mwaka 1987 Tanzania alibarikiwa kuwa na kipaji hiki maridhawa kabisa. Blue ni mtoto wa tatu kati ya wanne wa marehemu mzee Samil Alhaji Alhadi Ali mwenye asili ya Sudan, huku mama yake akiwa ni mzao wa hapa hapa Bongo, yani Tanzania. Kuna wakati kila mtu alipenda kuwa bisho, na nafikiri miaka ile ya 2000, 2001, 2005, 2006 pale. Sasa kwa Bongo, Mr Blue alikuwa ana uvaaji wake wa tofauti. Kwa namna ile basi aliweza kujipresenti vizuri kwa mashabiki na hivyo kufanya kupendwa zaidi na mashabiki. Na Mr Blue amekuwa kama Bakhresa wa Bongo Flava. Miaka yake yote ya kuwa kwenye biashara ya muziki amekuwa akiangalia mashabiki zake wanataka nini na yeye atoe product gani zitakazonyamazisha njaa ya walaji wake. So kama ulikufahamu ni kwamba Mr Blue ni mmoja kati ya wanamuziki ambao ni nguli hapa Tanzania, lakini asiyechuja wala asiyechokwa na mashabiki hapa Tanzania kutokana na muziki wake kuwa wa aina yake ya tofauti katika soko hili na katika ukuaji wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Sasa bana, leo katika makala hii ya Fasihi Media House ndani ya kipindi cha Beyond It inaenda kukusanua kuhusiana na muziki Mr Blue Babylon aka Kabaisa, ama sio? Sasa ninaenda kukusanua kuhusiana na ubakresa wa Mr Blue kama nilivyotoka kukueleza hapo awali kwamba Bakhresa ni mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania, lakini pia amekuwa akibadilisha badilisha utoaji wa bidhaa zake kulingana na uhitaji wa bidhaa hizo sokoni. Kwa hivyo hata kwenye mziki pia ni sehemu ya biashara, kwa sababu hata serikali pia inapata mapato. Kwa hiyo mwanamuziki akiwa mbunifu hakika basi atakuwa na uwezo wa kupata watu wengi na mashabiki wengi kutokana na kubadilisha badilisha bidhaa yake hiyo anayoitoa kwa mashabiki zake, na hivyo kufanya azidi kufuatiliwa zaidi. Sasa ninaenda kukusanua kuhusiana na ubakresa wa Mr Blue. So naenda kuzungumzia ubakresa wa Mr Blue hapa. Kwanza, Mr Blue ana jina kubwa lenye mwamvuli wa heshima ya kazi East Africa nzima, akiwa anafahamika kwa jina la Mr Blue. Lakini hii haijambadilisha heshima alionayo kuanzia maisha yake binafsi, mahusiano na wasanii wenzake, lakini pia mahusiano yake aliyokuwa nayo na mashabiki zake. Naamini kati ya vitu ambavyo ulikuwa unajiuliza ni pamoja na kwamba ushawahi kusikia skendo ya Mr Blue, lakini kama ushawahi kusikia basi itakuchukua muda mrefu sana mpaka kuipata skendo ya Mr Blue, tofauti na baadhi ya wanamuziki ambao nao wanaingia wakitumia skendo kama kiki, kama wengine wanavyopenda kusema. So moja kati ya vitu ambavyo Mr Blue unampa Hadhi ya kuonekana Bakhresa na kutengeneza uhitaji wa mziki wake ndani ya soko hili la Bongo Flava ni kutokana na kuwa na jina kubwa lenye uheshima yake, yenye heshima yake ambayo hata leo hii ukisikia Mr Blue basi lazima utakuwa unamkumbuka Babylon Kabaisa. Lakini pia pili ni kutengeneza mziki wa wakati wote, yani classic songs. Wasanii wachache sana hapa TZ, lakini pia hata nje, ambao wana uwezo wa kutengeneza mziki wa aina hii na wenye uwezo wamekuwa wapo kwenye industry muda wote. Lakini Blue ni mmoja wao. Akizungumzia ngoma kama Mapozi, nafikiri unaweza kuwa unaikumbuka, lakini pia Pesa nafikiri unaweza kuwa unaikumbuka, Tabasamu, na kila mtu akisikiliza hizi ngoma ambazo nimekutajia hapa lazima vibe kutokana na kuwepo kwa hadhi na heshima ya nyimbo zake ambazo anazitoa zinazoweza kuishi kwa muda mrefu sana na kwa miongo mrefu. Na pia unaweza ukaangalia ngoma kama ya Tilalila na Mboga Saba, zote ni za moto kwa nyakati tofauti tofauti. So mpaka hapo utakuja kuona kwamba Baisa, ukiachana na kuwa na jina kubwa ambalo linampa mwamvuli wa heshima wa kazi zake, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza muziki wa muda wote, yani classic songs. Lakini tatu ni coexisting with the new cast. Nafikiri hapa nimezungumza Kiingereza, nafikiri wengi hamjanipata, lakini hapa ni kuishi na wasanii wapya. Kama unampata Juma Nature, Dully Sykes, hawa ni baadhi ya wasanii ambao kwa hakika wana uwezo wa coexist na wasanii wapya ambao wapo kwenye soko, lakini pia wengine anaweza kawa amewatambulisha sokoni. Kwa hivyo Mr Blue ni sehemu ya wasanii wanaoishi na wasanii wapya kwa kufanya kolabo mbalimbali, na hata katika moja ya interview mwaka 2017 aliyofanya pale E-News alisema amehesabu na amegundua kwamba ameshafanya kolabo zaidi ya 600. So unaweza elewa hapo. Lakini pia moja kati ya kolabo ambayo imefanya vizuri ni pamoja na kolabo yake kati yake yeye na Rosa Ree, nyimbo na kwenda kibao Kata. So Rosa Ree ufahamu kwamba naye ana tagi lake la mashabiki wake. Kwa hiyo hii kolabo kwa hakika lazima itapush kazi ambayo ameitoa na hivyo kufanya basi mziki wake yeye Mr Blue kuwa wa icon, lakini pia kumfanya coexist na wasanii wapya. Kwa mpaka sasa utakuja kuona moja kati ya sifa ambazo zinamfanya Mr Blue awe Bakhresa ni pamoja na kwamba kuwa na jina lenye mwamvuli wa heshima kazi yake, lakini pia kutengeneza muziki wa wakati wote, yani classic song, lakini pia kufanya coexisting with the new cast kama nilivyosema hapo awali, lakini pia vibe na energy ya kutosha anapokuwa jukwaani. Hii ni namba 4, moja kati ya sifa ambazo zinafanya Mr Blue kuwa basi Bakhresa katika mziki wa Bongo Flava ni kwamba anapokuwa anafanya performance mbalimbali katika festivals au concerts, basi utakuja kuona anakuwa na vibe na energy la kipekee sana, ambao kwa hakika basi linamfanya azidi kupendwa na mashabiki, lakini mpaka sasa azidi kuwepo katika anga la muziki wa Bongo Flava. Na moja kati ya vitu ambavyo vinapendwa sana na ma promoters na ma entertainment wote na entertainment companies mbalimbali ni kwamba mwanamuziki wanapomwalika basi awe na vibe na energy ya kutosha. Kwa hakika basi itamfanya aweze kuwavutia wengi na hivyo kufanya concert ile au tamasha hilo kuhudhuriwa na watu wengi. Lakini mwanamuziki anapokuwa hana vibe la kutosha, hakika show basi inakuwa ya kuboa. Lakini pia ufahamu kwamba sifa ambayo Mr Blue anayo ni kwamba anamudu vizuri, ana uwezo wa kwenda na vibe na energy kipindi anafanya performance. Moja kati ya sifa ambazo zinaweza zisiwe ya mwisho au ndio inaweza kuwa ya katikati ni pamoja na kwamba Baisa ana uwezo wa kuishi maisha yake halisi na sio ya kufeki. Nafikiri hapa itabidi ikuguse hata wewe unanitazama muda huu kwamba penda sana kuishi maisha halisi, sio maisha ya kufeki, ukiachilia mbali vijana ambao wanapenda kwenda na trend mbalimbali. So Mr Blue Kabaisa Babylon ameweza kutengeneza attention kwenye biashara, na hii ni sehemu ya strategies zake ambazo aliziwekea ili kuweza kujenga brandi na jina lake ambalo hata leo hii ukilitaja popote pale basi unatambua kwamba kazi na heshima ya mwanamuziki huyu aliyokuwa nayo. Lakini pia Blue amekuwa akiishi maisha yake halisi kabisa na huwezi kumkuta kwenye mitandao anakesha akifanya vitu vya ajabu ajabu kama baadhi ya Watu mbalimbali ambao wanakesha katika mitandao ya kijamii aidha kuzusha tu taharuki na kufanya basi mazingira ya watu kuwafuatilia kwa urahisi, lakini Blue kabisa Babylon yeye ameshayapita hayo na yuko wa tofauti kabisa, hana mambo hayo. So moja kati ya vitu ambavyo Blue amependa kuvifanya ni kwamba hapendi sana kufanya vitu vya ovyo kwa ajili ya kutengeneza attention kwa watu kama wengine wanavyofanya, kwamba anafanya kitu basi ili aweze kutengeneza attention, yani kwa mazingira ya kwamba wanaita kiki. Lakini pia utambue kwamba jinsi anavyofanya hivi basi kwa hakika inampa credit ya tofauti, ukiachilia mbali wale wasanii ambao wanapenda sana kwenda na kiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta Baisa basi anakuwa na muda mwingi sana wa kukaa kufikiria kupiga kazi kuliko kutengeneza hizo kiki kama wasanii wengine wanavyopenda kuzifanya. Na moja kati ya vitu ambavyo anavipenda pia ni pamoja kwamba utamkuta anapenda sana kuishi maisha ya halisi, kupiga story na washikaji, lakini pia hii sasa itakupa nafasi ya wewe kuweza kujaji kwamba unapokuwa unaishi maisha halisi kwa hakika basi utakuwa unagusa wale wote ambao wanaishi ushuani, lakini pia hata wale wanaoishi mtaani. Napenda kumalizia kwa kusema kwamba kuwa msanii mzuri haimaanishi kwamba mpaka uwe na sauti nzuri. Lakini pia hii inajumuisha management nzima ambayo inakusimamia au inamsimamia msanii katika kuhakikisha kazi zinaenda sawia, lakini pia hata business strategies ambazo management yake inamwekea ili kuweza kufanya kila kipaji alichokuwa nacho mwanamuziki basi kwa hakika kinaweza kufikia soko na kuingiza kipato kwa nafasi nzuri zaidi. Na ili uweze kufanikisha mambo kama haya basi lazima utengeneze brand ambayo haileti mashaka kwenye makampuni kwa ajili ya endorsements na dili mbalimbali. Kwa hiyo kwa hakika unakuta jina kama la Mr. Blue, Babylon kabisa ni brand kabisa ambayo kwa hakika halina mashaka wala ukakasi wowote. Kwa unakuta makampuni mbalimbali yanaweza kuwekeza ili kuweza kutumia jina kama hilo na kuweza kupiga kazi naye. So mpaka hapa mi napenda tu kusema kwamba mwanamuziki anapokuwa anakuja na ubunifu mbalimbali, kwa mfano anapokuja na ubunifu wa kuweza kutumia lugha ya Kiingereza katika kuzungumza au katika kuimba au katika mistari yake, basi kwa hakika anakuwa anatanua wigo wa kuweza kushika nyanja mbalimbali au kuweza kusababisha basi mziki wake uweze kupenya mbali zaidi. Bana, ulikuwa nami Great Chilambo katika kipindi cha Beyond It, na leo ulikuwa na mimi katika makala hii tukimzungumzia Mr. Blue ambaye kwa namna moja ama nyingine basi ameweza kuonyesha utofauti na ubakresa, yani nilikuwa namaanisha kuendana na mabadiliko ya uhitaji wa soko na kufanya basi kuwa na, anapokuwa na upungufu au kunapopelea unakuja kuona kwamba basi Babylon anaweza kafiti. Kwa hiyo mpaka sasa sina la ziada sana. Napenda kukushukuru wewe ambaye unanitazama muda huu hapa, lakini napenda kukuhakikishia kwamba unapo subscribe na kubofya alama ya kengele, basi kwa hakika unakuwa unapata story mbalimbali kutoka hapa Fasihi Media House, lakini pia katika kipindi chako pendwa cha Beyond It. Nyuma ya kamera ni Ale Katanga ambaye ananifanya mpaka sasa hivi nang'aa mpaka hapo unaponiona, lakini pia kwa kusema ya kwamba Mungu anaweza yote. Hakika Fasihi Media House, thamani ya mtaa.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.